Kinyang'anyiro cha CHAN mwaka 2024, yani CHAN 2024, kimepamba moto sana. Tunazidi kushuhudia vipaji vya wachezaji mbalimbali kutoka mataifa mengi barani Afrika.
Wenyeji wa mashindano hayo wanaonekana kukimezea mate kikombe cha ushindi wa CHAN mwaka 2024. Na wenyeji wa mashindano hayo ni Kenya, Tanzania pamoja na Uganda.
Viongozi wa mataifa haya wanaonekana kutumia pesa kuwatia motisha wachezaji ili washinde katika kila mechi watakayocheza. Rais William Ruto wa Kenya aliahidi wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars shilingi milioni 1 kwa kila mchezaji baada ya ushindi na shilingi nusu milioni za Kenya ikiwa watatoka sare. Huu ni wakati walipochuana na Morocco, Angola pamoja na DR Congo.
Hadi sasa kila mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars amejizolea shilingi milioni 2.5 pesa taslim, sawia na shilingi milioni 50 za Kitanzania. Hii ni baada ya kuicharaza Morocco, DRC na kutoka sare na Angola. Sasa Kenya inatarajiwa kucheza na timu ya taifa ya Zambia inayojiita Chipolopolo Jumapili hii Agosti 17. Sasa Ruto ameongeza donge la ushindi kutoka milioni 1 hadi milioni 2.5 ikiwa Kenya itafanikiwa kuigaragaza Chipolopolo ya Zambia.
Na hapo jirani Tanzania, Mama Samia suluhu yake ni kuwapa wachezaji shilingi milioni 20 za Tanzania kwa wachezaji wa Taifa Stars. Pesa hizo ni sawia na shilingi milioni 1 za Kenya. Pesa hizo ni katika kila ushindi watakaopata katika michuano hii ya CHAN. Donge hilo wanaliita bao la mama.
Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda huyo, naye hajaachwa nyuma, anaendelea kuwatia motisha wachezaji wa Uganda Cranes ambayo ni timu ya taifa ya taifa hilo la Uganda. Wachezaji wa Uganda Cranes wameahidiwa shilingi milioni 30 za Uganda na rais wao Museveni, ambazo ni sawia na shilingi milioni 1 tu nchini Kenya. Na pesa hizo wameahidiwa kila ushindi watakaopata katika michuano hiyo ya CHAN.
Swali ni kitu gani kinachowafanya marais wa nchi hizi kutaka nchi zao zishinde CHAN? Kwanza, ili nchi kupata fursa ya kuwa mwenyeji wa michuano hiyo, yani nchi zingine zije zichezee kwenu, nchi inatakiwa kulipa bilioni 1.6 za Kenya ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 32 za Kitanzania, sawa na bilioni 44 za Uganda. Kiasi cha fedha ambacho Tanzania, Kenya na Uganda zimetoa ni mojawapo ya sababu zinazofanya zitake kuwa na ushindi katika hali zote, hali na mali.
Pia shirikisho la soka barani Afrika yani CAF italipa dola milioni 3.5 kwa mshindi wa michuano hiyo ya CHAN, na pesa hizo ni sawia na milioni 452 za Kenya. Na ifahamike pia, ushindi wa taifa lolote katika michuano hiyo ya CHAN utafanya taifa hilo kupata heshima na kutambulika na kuweka wazi vipaji. Labda wachezaji kadhaa wanaweza kupata fursa ya kuchezea ligi kuu duniani kote.
Ikiwa Kenya itashinda, itajiletea heshima, hasa ikikumbuka kwamba mwaka 2027 inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON. Hebu sasa tujiulize, Jumapili ya Agosti 17, timu ya Harambee Stars wataweza vijana kutia milioni 2.5 mfukoni kwa kuicharaza Chipolopolo ya Zambia na kuwarudisha huko kwa ndege yao? Hebu tujue maoni yako kwenye comment section. Mimi ni Adan Wetungu. Unaweza kutafuta BrainSet Team kwenye mitandao yote ya kijamii na mwenzangu Jedia Ibrahim nyuma ya kamera.